Praise God, hallelujah. Wapendwa popote mliwepo, jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki njema tuliyoianza. Natumai mumekuwa na Jumapili njema kwa ibada popote mliwepo. Ashukuriwe Mungu wetu wa milele, yeye anayetenda makuu. Basi bila kukawia, tuko kwenye kipindi chetu cha Amka na Bwana. Tunaamka na Bwana kabla hatujafanya kitu chochote, kabla jua halijachomoza, tunaliinua jina la Bwana. Basi ni ndugu yenu Apostle Simon Claude. Yes, katika kipindi chetu cha Amka na Bwana tumeianza wiki ya baraka. Ninaomba wiki hii iwe ya baraka, neema, ulinzi wa Bwana ukufurike, baraka za Bwana ziambatane na wewe. Bila kukawia, acha tusome kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16 mstari wa 18 hadi wa 30. Kwa ajili ya haraka nitasoma mstari wa 28 na 29, mengine wewe utasoma mwenyewe. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilistia kwa ajili ya macho yangu mawili. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ili nyumba ikawaangukie hao watu na watu wote walikuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Samson alitumia nguvu zake, hakuhitaji ombi lolote au kumuita Mungu aintervene. Alijua alipewa karama, alijua alipewa neema ya kutembea na nguvu na ushindi kwa kile anachopambana nacho. Basi Mungu ikabidi amuoneshe kwamba pamoja na kwamba una nguvu, pamoja na kwamba una uwezo, bali unanihitaji mimi kama Mungu. Ndiposa akapoteza nguvu zake kunyolewa nywele, akashikwa na Wafilistia wakamtoboa macho, hana tegemeo, hana tumaini, hana nguvu. Ndiposa akakumbuka kwamba yuko Mungu ambaye anaibadilisha mambo. Yuko Mungu anaweza akashika mtu yuko very weak akamtia nguvu. Anaweza akashika mtu ambaye hana nguvu akamfanya mwenye nguvu. Anaweza akashika mnyonge akamuinua. Anaweza akashika maskini akamfanya tajiri, akamuita tena Mungu. Haleluya. Most of time watu wengi wakibarikiwa humsahau Mungu aliyewabariki. Watu wengi wakipona magonjwa humsahau Mungu aliyewaponya. Watu wengi wakiona mafanikio husahau aliyewapa mafanikio. Ndiposa mara nyingi mtu akiona pigo fulani au vita fulani, ndiposa anamkumbuka kumuita Mungu. Mpendwa, nikupe siri, usimwite Mungu kwa kuwa umepata matatizo, lakini utumie hii siri katika shida na raha, umtukuze Mungu. Hii ndio ilikuwa principle ya Ayubu, na ndio maana Mungu amempa mara saba kile alichokipoteza katika raha na shida. Aliambia mke wake, siwezi kumtukuza Mungu katika shida tu. Nilitoka kwenye tumbo la mama nikiwa uchi, nitarudi katika tumbo la dunia nikiwa uchi. Sometimes watu wengi humtafuta Mungu kwa kuwa wanahitaji jambo kutoka kwake. Lakini fanya mazoea kumtafuta Mungu Katika hali zote, hali ikiwa nzuri au ikiwa mbaya, Mungu asione unamtafuta kwa kuwa unahitaji kitu kutoka kwake, bali aone kwamba wewe ni mtoto umeumbwa ili umtukuze Mungu wako, umuinue, ukumbuke siku za ibada, ili Mungu aone kwamba kuna mtu duniani anayeliinua jina lake, anayelitukuza jina lake. Samsoni alipomwita Mungu, Mafilistia walimuita wamcheke, walimuita wamzihaki, wakiinua Dagoni kwamba ndiye Mungu anayeweza. Lakini Jehova ni Mungu asiyedhihakiwa, ni Mungu asiyewacha wanaomtegemea. Ndipo Mfalme Daudi amesema, tangu ningali mtoto sasa mzee, lakini sikuona mwenye haki ameachwa. Mpendwa, wakati wote unamtegemea Mungu ukiwa kwenye shida na vita, yeye ni Mungu anayeonekana. Samsoni alikuwa anaziwakiwa na wanaoabudu miungu. Leo tunafanya kazi na watu wanaotembea na irizi. Leo tunaofanya kazi na watu wasiomjua Mungu, wanauza mbele zetu, wanapata promotion mbele zetu, wakikaa wanaongea, wanasema Mungu wake yuko wapi? Wanaanza kumdhihaki, kumdharau Mungu wako. Nimesimama kama nabii wa Bwana nikitabiri na nikisema, wale wote waliokudhihaki wanaenda kumwona Mungu unayemwabudu. Anaenda kujitukuza na kutenda ili wajue kwamba Mungu hazihakiwi. Samsoni ndiposa alivunja, alitikisa zile nguzo, nyumba ikaanguka, ikawaua wote. Na ilipowaua, Biblia inasema aliowaua kwa kufa kwake walikuwa zaidi yaliyowaua akiwa hai. Wakati wote mpendwa, unaojipigania kuna mambo hutaweza, lakini pandisha mikono, mwambie Bwana, siwezi chochote, unitetee, unipiganie. Bwana akishika usukani hakuna kisichowezekana. Bwana akishika usukani pasipo njia, njia zinaonekana. Bwana akishika usukani, wasiokukubali wanakukubali, waliokusimamia anawasimamia, waliokupiga vita anakuinua mbele ya macho yao. Haleluya. Hatuhitaji kufa ili tupate ushindi. Yuko aliyekufa badala yetu, alichukua mili yetu akaitia msalabani. Tumekufa naye na tuko hai. Sasa kama tumekufa ndani ya Yesu, ni lazima ushindi wetu uonekane kwa jina la Yesu. Na ushindi wetu ukionekana kwa jina la Yesu ni zaidi ya yale tulipambana kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa matakwa yetu. Nimetangaza na nimekiri ndani ya hii wiki unayoianza, acha Bwana akutetee, acha Bwana akupiganie, acha Bwana aonekane na akupe ushindi ambao hujawahi kuuona. Kwenye biashara akupe mafanikio, kwenye kazi akupe mafanikio. Lakini mpendwa, akikupa mafanikio unakumbuka kwamba ni Mungu amefanya. Unaenda kumwabudu, unamtukuza, unamwambia Bwana, sijiwezeshi mimi, ni wewe umeniwezesha. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba wiki hii Mungu akupe ushindi mkubwa, wewe uliyempokea Bwana Yesu. Haujampokea ukampokee tena, ili Bwana atende makuu. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Simama Bwana akutetee, simama Bwana akukatie njia. Hapo hapo uliochekelelewa, wanauliza Mungu wake iko wapi? Ndipo anaenda kuonekana, ndipo anaenda kutenda, ndipo anaenda kudhihirika. Ubarikiwe, Mungu akuinue, Mungu aonekane katika jina la Yesu. Unaweza ukaanza kuomba right now. Begin to pray in the mighty name of Jesus. Pray, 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 pray in the mighty name of Jesus.